Shukran sana. Na swali letu lingine hapa anasema, asalamu alaikum shekhe. Vijana wengi sasa hivi wamejiajiri kupitia YouTube, ambapo wengi wanafungua channel za YouTube kujipatia kipato. Wanalipwa na YouTube kwa mujibu wa watazamaji, yani hugaiwa pesa za MB watu wanazopoteza kutazama video, na pili hulipwa kwa matangazo yaliyo halali na yasiyo halali kwenye video zao yanayowekwa na YouTube. Hivi sasa mpaka channel za maustadhi na mashehe wamejiunga na malipo haya. Je, ni ipi hukumu ya kunufaika na malipo haya? Karibu sana shekhe.
Ni kweli vijana wetu wanatuelezea huu msiba ambao umeingia hivi sasa na watu kupapatikia mali na dunia. Unaona, eh? Sijui kama Nasoro umeingia kwenye gemu hiyo.
Mimi sijaingia.
Maanake wewe unalo grupu lako lipo Facebook. Sijui Facebook unasikia pia wanalipa nao. Allahu alam.
Hata Facebook pia.
Sasa bahati mbaya kwamba vijana wengi hawajajua halali na haramu.
Ndio.
Mambo yanachanganyika sana. Khabith na tayyib inakuwa vinatatanisha. Sasa bahati mbaya kubwa kama alivyosema, na mimi nasikia, sijui kama ni kweli, kwamba baadhi ya mashekhe mashuhuri hapa Tanzania hivi sasa wameingia katika mfumo huu.
Ndio. Wameingia.
Yaani kwa hakika wanapata vipato kwa wao kuweka contents kwenye YouTube.
Channel zao.
Sasa kadri anapopata viewers wengi, unaona, na kule alishapatana na watu wa YouTube kwamba kadri viewers watakavyokuwa wengi basi tutakulipa kiasi kadhaa, lakini kama wamekupa sharti tutaweka matangazo yetu.
Yes.
Wakati wewe unaangalia, mtu anaangalia ile content, basi tunarusha tangazo. Sasa matangazo, ukweli ni kwamba ni mbivu na mbichi, matangazo ya halali na haramu.
Kabisa.
Yaani nakwenda unamsikiliza shekhe, mara hilo limekuja tangazo la konyagi, unaona, eti yeye analiona hilo anasema, mimi bwana nafikisha ujumbe tu, haya mambo mengine hayanihusu mimi, hayanihusu.
Tangazo la. Aya. Ndio. Nimekusudia huku. Wapokea pesa kabisa.
Haifai, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wala taawanu ala al-ithmi wal udwan.
Tayib.
Wewe sasa kwa kupitia hiyo kheri yako unaeneza shari, makamari, maulevi, uzinzi, yote haya unaeneza kwa kupitia content zako.
Subhanallah. Subhanallah.
Afisa wetu wa mawasiliano, kwa sababu anashughulika na hii mitandao yetu, alinishauri, nikamuuliza, akaniambia kuna hali hii. Nikamwambia potelea mbali tufe njaa, lakini tusithubutu hasa kukamata mali ya haramu.
Tusingie.
Unaona?
Ndio.
Na Mwenyezi Mungu alipobainisha, wanachuoni wanasema Mwenyezi Mungu anasema kul la yastawi al-khabitha wat-tayyib, unaona, walau a'jabak kathratul khabith.
Tayib.
Usisawazishe ukafanya ni sawa baina ya khabithi na tayyib, jambo zuri na jambo baya. Unaona, jambo baya na jambo zuri, hata ikiwa wingi wa mambo ya kikhabithi ni mengi mno. Unaona, na ndivyo ilivyo.
Ndio.
Ukiangalia kwenye hii mitandao mambo maovu ni mengi mno kuliko ya sasa.
Kabisa.
Vyema wametoa wanachuoni baadhi ya fatawa kwamba kwenye hizi media hizi, ima radio, TV, tusiwaachie waovu,
Wakatawala humo.
tuingie na sisi tupambane nao. Kuna kauli mashuhuri ya Sheikh Ibn al-Uthaymeen rahimahullah, anasema izhamu ahla al-batili fil internet, pambananeni na watu wa batili katika mitandao.
Tayib.
Fatwa mwanachuoni mkubwa huyo, na hii imenipelekea mimi nimeingia kwenye mitandao.
Kabisa.
Kwa hiyo ninajitahidi kadri ninavyoweza kuweza kupambana na maovu haya. Sasa wewe shekhe, kweli watoa mambo mazuri, halafu huku umetoa mwanya waambia watu wa YouTube, watu wa Facebook, watu wa sijui Twitter, siku hizi wanaita X, kwamba mimi mlipeni pesa lakini endeleeni kutangaza kamari. No, hii kuonyesha ni wajenga na huku wabomoa. Na unajua nguvu za ubomoaji ni kubwa mno kuliko za kujenga.
Kabisa.
Wewe angalia sasa, sisi tangu tumeanza dawa ya kuelewesha watu tauhidi, na dini ya kweli ya haki na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeona jinsi vyombo vya habari na jamii ilivyokuwa na mawimbi makali dhidi ya juhudi hizi zetu.
Kabisa.
Unaona kwamba unaona maovu yanaenea kwa wingi sana, hasa ukizingatia kwamba walio wengi katika Waislamu wako dhaifu katika kutumia vitu kama hivi.
Kabisa.